Mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV Online? Kama kawaida, hii hapa ni channel yako ya kijanja ambayo inakuletea story kibao kiganjani mwako, kwenye kompyuta yako au kwenye iPad yako. Kitu cha msingi tu wewe ni kuweka bando la kutosha kwenye simu yako. Lakini pia hakikisha umesubscribe channel hii, na kama bado huja subscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Utagusa hayo maandishi mekundu kisha utagusa alama ya kengele, lakini pia utagusa andishi la juu kabisa limeandikwa all notification. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata habari na story kibao kutoka Uswazi TV Online. Kwenye mic kama kawa ni James Swazi, mzee wa Uswahilini, King of Uswazi. Bana, leo tuko mitaa fulani ya Mbezi Beach, makazi mapya au wanaita Mbezi Beach Chadema. Bana, huku tumekuja kupiga story na wadau mbalimbali wa Uswahilini, na mada kuu leo inazungumzia issue nzima ya kudanga au madanga, kwa sababu kumekuwa na story kibao mtaani zinazohusiana na mambo ya kudanga. Unasikia kaenda kudanga, anadanga, si nini. Wewe kama wewe mtazamaji wa Uswazi TV Online, ukisikia neno kudanga au danga unafikiria nini au unaelewa nini kuhusu kudanga? Weka comment yako chini ya video hii, tuambie unaelewa nini kuhusu kudanga. Na moja kwa moja niko na sister hapa au mwanadada kutoka kitaa hapa, atatuambia yeye anaelewa nini kuhusu kudanga, na moja kwa moja tupige naye story. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sada.
Unaitwa Sada. Sada, uko fresh? Naona umetulia, unang'aa nini?
Bomba kabisa. Mm. Mm.
Kibridge kimekaa sawa hapo juu, au sio?
Mm.
Mambo uswahilini, kupendeza kama kawa.
Mm, mm.
Nyumba za nini bana? Ukose magorofa, ukose magari, hata kupendeza eti sio kweli.
Hata kupendeza kuoga? Ah, sio kweli. Kabisa.
Kijora pambe imetulia mara pa.
Kabisa. Sa.
Bana Sada bana, kuna ishu nzima ya kudanga au danga. Ukisikia kudanga au danga, unaelewa nini wewe?
Kudanga au danga. Kudanga ni kudandadanda, kutafuta.
Kutafuta kivipi? Yani kwenda kubeba zege au nini?
Tafuta kwa njia ya masponsa mabwana mjini.
Mabwana.
Mm.
Wewe unadanga?
Nalo.
Unalo na unadanga pia.
Mm. Nadanga.
Yaani unalo danga na wewe unadanga.
Nalo kudanga ni kwenda kule kwa lile danga. Eh.
Hivi tukisema danga, yani maana yake nini hasa?
Kwa ninavyoelewa mimi, danga ni mtu wangu ananipa pesa.
Ni mtu wako mumeo.
Sio mume wangu.
Mtu gani?
Mume nimekuambia tabaki kwa mume, huyo ni mtu wangu.
Kwa hiyo ina maana kumbe mume anakuwa yuko nyumbani, alafu kuna mwingine ambaye yuko upande mwingine.
Kama nina mume, atabaki kwa mume. Kwa sasa sina mume. Ila nina danga.
Unalo danga. Ambapo sasa kule kwa danga issue kubwa inakuwa ni nini?
Pesa.
Kwa hiyo kumbe kwa danga unaenda kutafuta pesa.
Mm.
Ndio maana ya danga.
Ndio maana ya danga.
Kwamba kwa hiyo mimi nikiwa nakupa wewe pesa ni danga.
Tuna mahusiano, si ndio?
Yaani tuna mahusiano afu nakupa pesa. Kwa hiyo mimi ni danga.
Ni danga langu.
Kwa hata nikiwa mumeo afu nakupa pesa mimi ni danga.
Ah ah. Hapana, mume atabaki kwa mume. Mume ni mume.
Hapo nimekupata kwamba kwa hiyo kumbe yule wa pembeni ndo anaitwa danga. Na kitendo cha wewe kwenda kukupa pesa wewe ndo unamdanga sasa yeye.
Mm, nadanga mimi.
Hivi hii neno danga limetokana na nini?
Ni maneno ambayo yanakuja na kupotea. Kama hivyo zamani kwa anaenda kujiuza, anafanya sio, lakini sasa hivi kudanga, katoka kaenda kudanga, anadanga anarudi asubuhi.
Kwa hiyo ina maana kumbe kudanga ni ile ile tu, ile kujiuza ndio imebadilika imekuwa kudanga.
Ndio ile ile tu. Sema mambo tofautiana. Mimi nakwambia nina danga langu, mwingine anakuambia na madanga yake.
Kwa hiyo hebu niambie, wewe unadhani kwa upande wako hii issue imekaa poa? Issue ya kudanga imekaa poa
Iko bomba.
kwa upande wako?
Mm. Hivyo usikii watu wanaimba unaenda kudanga asubuhi, si unaenda kudanga si uko hivyo yani.
Nimemsikia msanii fulani hivi Tanzania hapa wa Singeli, nafikiri ni nani, Meja Kunta, ameimba kwamba sijui na nini nawapenda madanga sio mke wangu, sijui kwamba mke wangu nenda kadange lete pesa sijui. Kwa upande wako ikitokea mmeo naye anadangwa, wewe unajisikiaje?
Yaani mume wangu naye kuna sehemu anamdanga.
Kuna mtu anamdanga mumeo.
Ndio iko
Maana nimesikia kuna kauli fulani nimesikia wadada mkiongea mtaani kwamba kama wewe ni mumeo mimi ni danga langu, sijui. Sasa ikitokea wewe mumeo naye kuna mtu anamdanga, kwa kauli yako anavyosema kwamba kudanga ni kitendo cha kwenda kwa mwanaume mwingine kupata pesa na kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, lakini nyumbani una mumeo ambaye yupo.
kwa kawaida iko hivyo, najua. Mimi nina danga langu. Naweza nikawa na mume. Kwa sasa hivi sina mume. Lakini nikawa na mume wangu na mume wangu naye akawa anadangwa. Naye ana kitu chake huko.
Alafu poa.
Si Sijui, si ndo mjini tulivyo. Mjini cha peke yako hakuna. Unaambia cha peke yako kabuli tu. Mwisho wa siku ndo unaingia peke yako.
Ikitokea wewe umejua kama mume wako naye anadangwa sehemu, wewe unajisikiaje?
Nitaumia, si unajua mapenzi tena, mtenda tunajua akitendewa tena.
Kwa nini uumie wakati wewe unadanga?
Nitaumia, kuumia lazima, kwa sababu najua kumbe mimi nasema hana kipato hiki, kumbe ana kipato kikubwa kinaweza kutoka na upande wa pili. Si unajua tena.
Kwa hiyo kinachokufanya wewe unaenda kudanga kwa huyo mtu mwingine kwamba mumeo hana kipato, au ni tabia tu umejisikia kwenda kudanga ili upate pesa, au ni nini?
Sema kwa wale ambao wana waume zao hizo issue kwamba wana madanga, hebu waache. Kwa sababu tayari una mume wako. Mwingine na mume wake hela ya kula anampa, lakini ndio hivyo mambo yetu tena mjini unakuta mtu ana sare 30 kabatini zinamsubiri zote anunue. Kila kigoma yupo na kila kijola anakitaka. Mumeo wazo wake mdogo. Kila siku anakuachia 5,000, alafu kila siku una vijola vya 8,000 8,000 mtaani, utaweza? Leo unakwenda kwa danga kuchukua 10,000, upate kijola na yuko ni Kigoma tukuone. Ndio ilivyo. Na ndio maana wanaume wengi waga wataki wake zao washiriki kwenye mambo, sababu wanajua wanachemka, uwezo mdogo.
Unapokuwa wewe unadanga, si ndio? Au unakwenda kwa danga lako akakupa pesa na nini, mume wako hajawahi kuhisi hivi kama unadanga?
Kuna viashiria anaweza akahisi.
Kama kipi?
Mwingine unakuta biashara ana ipo tu nyumbani, lakini mambo yake mara kachonga silver, mara anasari, mara anatunza. Yupo kwenye shughuli anaomba mziki anatunza laki, lakini anaruhusu anamtunza mtu. Mtu anajiuliza yule ana kipato gani? Kweli mume wake anafikia tu, mwanaume wetu jua anaelewa mkewe ndani akipitiliza matumizi tofauti na uwezo wako, unajua kwamba hapa kuna msaidizi kaingia.
Kwa hiyo unamwambiaje mtu ambaye adangi kwamba aanze kudanga kuanzia sasa apate pesa, au kwamba unamshauri vipi? Kwa sababu umeonyesha kwamba kudanga fresh.
Kudanga fresh sio kwamba namtuma mtu akadange, hii kwa upande wangu. Na kwa upande wangu yuko vipi? Nalizika na danga langu. Linajiweza, halinichoshi. Kuliko kule kudanga kwa hakuna faida. Kama unadanga hakuna faida, shoga yangu, bora uache tu pumzika. Na kama wewe una mume wako anakuachia chochote, lizika naye, ndo hali yako. Kwa sababu unaweza ukaenda hapa upati pale upati, mwisho wa siku unakuwa danga tu la mtaa, hamna chochote.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Unaitwa Ana kutoka kipande cha Mbezi Beach, makazi mapya.
Ndio.
Naona umependeza.
Asante.
Asubuhi lipstick ishakubali kwenye mdomo,
Si ndio ile mambo ya Uswahilini jamani.
au sio? Ana bana, mimi nataka uniambie wewe unaelewa nini ukisikia issue kudanga au kudanga?
Ah, kudanga navyoelewa mimi, kutafuta pesa kwa njia ya wanaume ndio navyoelewa mimi.
Kudanga.
Eh.
Kwa hiyo kumbe kutafuta pesa kwa njia ya wanaume. Yaani kivipi unaenda kwa wanaume umekutana nao njiani unawaambia wakupe pesa au ni aje?
Hamna, yani unaenda kwa wanaume una yani sijui nisemeje yani ili nieleweke. Kudanga. Yani ni kujiuza tu. Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe kudanga ni kujiuza.
Yaani tu majina tu na misemo kubadilika, lakini yote ndio yale yale.
Ndio yale yale. Wewe ushawahi?
Mimi niliwahi kudanga hiyo, lakini zamani
Mara nyingi au kidogo?
mara moja tu.
Mara moja. Kwa hiyo katika kuhesabu kwako ulidanga mara moja.
Mara moja tu.
Wewe unazungumziaje issue kudanga? Hivi kudanga ni sawa kweli?
Kudanga ni sawa.
Ni sawa?
Eh.
Wewe kudanga ni sawa?
Sawa kama una mume unadanga tu. Ila kama una mume wako usidange.
Kwa nini kudanga? Hivi wisi umesema kudanga ni kujiuza. Hivi unapokuwa unadanga sio kama unajichosha mwili wako hivi unapoteza muda. Kwa nini usifanye shughuli nyingine? Kama issue ni pesa, kwani hamna shughuli zingine za kuingiza pesa?
Ah, wata ujichoshe. Si raha ile jamani. Unapata raha utajichoshaje wakati ile raha?
Aya, kwa hiyo kumbe unapokwenda kudanga unapata raha.
Eh, unapata raha.
Kwa hiyo lengo lako, lengo ni kupata raha, lengo ni kupata pesa.
Yaani unapata raha na pesa unapata. Kwa hiyo unaenda kuchimba kisima kule au kuchimba shimo.
Lakini kumbuka kuna mambo ya magonjwa na nini.
Magonjwa unayotumia kinga ziko nyingi tu.
Kwa hiyo hata ukitumia kinga na ukidanga poa.
Eh, safi tu.
Kwa hiyo na maana unataka kuniambia unamshauri na mwingine naye adange.
Eh, ambaye ana mume.